Una release mwili ngapi?
Na release mwili tatu, His Excellency.
Sahi hapa hapa.
Saizi hapa hapa.
Ehe.
Hawa ndio wale ile family, wale mama kuna watoto wawili twins. Maji ilipoingia kwa nyumba,
Si wacha explain story yake. Ikoje?
Kulikuwa na watoto wawili twins. Huyo ni jirani yangu na ni mgonjwa. Ako hapa.
Mamake ni mgonjwa ndio utamuona.
Watoto ni wako?
Alikuwa na watoto, mimi ni jirani. Ako na watoto wawili twins. Mmoja akakufa kwa maji, kadogo 1 month.
Hii maji ya juzi.
Alikuwa anatoa mmoja nje, akirudi akapata maji imejaa kwa nyumba. So akatoa mmoja. Venye alirudi venye alipata maji, kutoa huyo mtoto mwingine hakusurvive tena. Juu ni kadogo ka 1 month, 3 months, 3 weeks.
Mtoto alienda na maji.
Alikunywa. Maji ilikuwa imejaa kwa nyumba.
Pole. Sawa. So mshatoa?
Ndio mwili umetayarishwa, tulikuwa tunangoja ufike ndio tuweze kureleasiwa.
Oh.
Halafu familia ya pili ni ya huyu mzee. Hii ndio inaenda Kakamega. Pia huyu alitolewa kwa maji. Baba atajielezea mwenyewe.
Umempa sanduku na umempa gari.
Nimempa sanduku, ulimlipia bill na gari niko naye hapa, His Excellency.
Wewe umepewa sanduku na gari?
Nimepewa sanduku.
Familia ya tatu ni huyu ndio alipoteza mtoto wake msichana.
Mimi naitwa Stephen Kimenye.
Oh, pole.
Eunice Wanza.
Ah.
Nimebebewa hapa Mukuru kwa Njenga. Ako na watoto wanne. Sasa yeye ndio alikuwa tegemeo, alikuwa bado olewa. Sasa huyo mzigo ameniwachia. Eunice Wanza Kimenye.
Oh, yako tuli confirm jana.
Number 13. Number 13.
Yako iko sawa.
Number 13.
438. Ende.
Wewe unaitwa nani?
Mi Stephen Kimenye Daud.
Jinako.
Mzee, maiti yako inaitwaje?
Jina marehemu
Wewe ha?
Bernard.
huyu ni hawa unknown, alikuja ku identify.
Usha identify.
Ya.
Kwa hivyo ushamjua.
Yes.
By that time akatuja kama jina.
Alikuwa tujaweka jina, alikuwa unknown.
Haya. So tumekupatia gari wewe.
Gari iko wapi?
Iko hapa nje matatu.
Iko hapa nje. Gari.
Sanduku umepewa.
Sanduku imepewa.
Nguo
Nguo tu ndio nawekewa sasa. Nguo nilikuwa bado pewa.
unawekewa. Haya. Nani yule ulinunulia nguo jana?
Wale ni wa machinery, mwili kwa Kenyatta.
Washaenda. Oh, sio, oh, Tuesday.
Hiyo tunazika Tuesday. Juu mwili iliharibika sana.
Tuliwasota hao.
Yes sir.
Kila kitu gari mazishi.
Kila kitu, kila kitu.
Wanasema huyo msichana anakaa na mamake na wote wako na wazimu.
Nataka kumwona, nataka kwenda pale yako.
Anafika,
Nataka kama ni mwendawazimu nitampea hivyo. Alafu wewe uta take it from there.
hamna shida,
Kwa hivyo iko hapa jina mtoto.
Na maana kuja tu unknown.
Hapo hapa. Na huyu ni nani?
Jirani, ni jirani anamsaidia juu yuko sawa, ni mgonjwa.
Oh, ndio mnasimamisha. Oh, ah, sawa. So wanapeleka wapi hao?
Lang'ata, Lang'ata.
Ah, ushawapea gari?
Escalade, escalade, kila kitu, kila kitu.
Sanduku? Very good. Ah, very good. Ni sawa. So nataka tu familia peke yake. Nani anasimamia hii familia?
Huyu ni huyu anasema kila kitu.
Ni wewe. Sasa ya mwende mbali nyinyi mnaweza tu hapa Lang'ata. Acha niwachie kitu kidogo tu ya
Alafu wale wa Machakos, wapo babake. Babake akuje mbele. Mzee, mzee kuja mbele pande hii.
Ndio bado. Sibuye kuja pande pande hii.
Mzee kuja mbele. Alafu nani mama wa Kakamega kwa wapi?
sawa. Mtajua vile mtazika. Si ni hapa tu Lang'ata?
Kakamega kuja mbele.
Haya. Au Lang'ata sio?
Kakamega huyu, huyu Lang'ata.
Haya, pole pole sana eh.
Na huyu tuko na timu yako, twende ndani.
Haya, poleni poleni.
Twende tutoe mwili.
Haya.
Kuja pande hii baba.
Haya. Kakamega.
Angalia naye kando. Kakamega kuja.
Kakamega mzee.
Huyu ni Kakamega.
Sanduku umepewa. Kila kitu chapewa. Ile kitu kidogo ulipata.
Eugene.
Kitu kidogo huyu hakupata because
Wale kwa tutawapea sababu hawakuwa na sanduku.
Tuko sana, tuko pale pale First Garden City.
Wewe hatutaki vipindi hapa. Tutavurugana, tunataka tu waasiriwa kwanza.
First Garden City.
Vipindi baadaye. Sasa yako ni Kakamega.
Wa old.
Sanduku tumekununulia, gari tumekupea, mafuta tumekuwekea. Tunakupatia tu ya kushikilia watu njiani. Mnaenda wangapi? 10. Utasimamia watu njiani, itakusaidia wewe mwenyewe. Haya, Kakamega isio?
huyu
Hapo unaenda wapi?
Mimi Makueni, Machakos.
Machakos.
Makueni Machakos.
Huko kwa kina Kilonzi.
Tumekupatia gari.
Ndio.
Tumekupea gari, tumekupea sanduku.
Ndio. Ndio.
So ni kitu kidogo tu ya njiani. Haya. Haya. Sawa, usafiri salama.
Fanyeni watu wa Nairobi kazi na Wakenya. Umeipenda?
Nimeipenda.
Mbona tukubadilishie?
Eh, iko sawa.
Haya, ingine
Hakuna ingine, hizo zingine His Excellency next week. Because hizo bodi ni nyingi, tunapeleka tatu.
next week. So leo tumetoa hizo tatu.
Leo tumetoa tatu.
Haya, wacha tuende Kenya, wacha tuende hapa KNH na KU.
KU kuna moja, KNH alafu na KU.
Tusaidie Wakenya wengine.
Lakini tunashukuru kwa Mheshimiwa Mike Sonko, ametusaidia pakubwa sana, na naweza sema Mungu ambariki tu sana, sababu ametulipia bili, ametupea sanduku, ametusaidia pakubwa, ambapo tulikuwa na wasiwasi tutafanyaje sasa, si wenyewe hatuna hata mwelekeo. But tunashukuru kwa hilo, kwa maana mwili ni wa Kakamega na safari ya Kakamega sio rahisi na si karibu.
Tulijaribu kuongea na wakubwa, tukapata mmoja Mike Sonko, aliweza kutuitika na akafanya maajabu. Juu alitupatia gari, akatupea sanduku.
Lakini usaidizi ulitokea kwa kiongozi wetu Mike Sonko Mbuvi, akakuja akatusaidia, akaclear bill, akatusimamia na gari ya kwenda hadi nyumbani upande wa Makueni.
Ya kusema pole. Pamoja. Yes, we've been talking.
Yes. Sylvia, yes.
Sylvia Njeri.
Welcome.
Sorry, pole sana Sylvia.
Yeah, thank you for coming.
Yeah. Nilikuwa nakuja candle lighting jana.
Is yet to be done.
Na tunashukuru sana.
Oh, okay.
So sana naona mgeni wetu ambaye tulikuwa tunangojea.
The briefing, and then now we can look to complete
Okay.
Mgeni wetu ambaye tulikuwa tunangojea naona amefika. Karibu sana Mheshimiwa Sonko.
Yeah.
Oh, karibu sana Mheshimiwa Sonko. Thank you so much. Tupigie Sonko makofi. Thank you so much. Thank you so much Mheshimiwa Sonko. Na ili tuweze kumpatia fursa. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Sitapoteza wakati. Karibu sana Mheshimiwa Sonko ili uweze kusalimia sasa. Yes, mimi naitwa MC Rufus.
Okay. Asante sana. God is good and all the time.
All the time.
Asanteni sana. Kwanza poleni kwa kuchelewa, kwa sababu nilikuwa nimepitia City Mortuary na KNH kusaidia familia zingine ambazo walipoteza maisha yao pamoja na Eric siku moja. Kwa hivyo ilikuwa baada ya siasa mbaya ya kusema kuna watu watajaribu kusaidia familia zikaenda pale wakaambiwa lazima mlipe bili ya mochari, tulisikia vibaya. Tukasema lazima tuchip in, tusimame na hizi familia kwa sababu hizi deaths ni untimely, hawakuzitarajia. Na licha ya meteorological department kutupatia warning that mvua kubwa itakuja, it was the responsibility of the government kuhakikisha preparedness methods zimewekwa in place kuhakikisha kutakuwa na flow ya maji, close drainages, and that is what we used to do during our time. But let me not politicize. Hii mambo imeshatokea, imeshafanyika, na ningependa kuwapatia pole sana family, friends, relatives. It is very painful to lose a loved one. Ni pigo kubwa sana. Myself in person, I used to know Eric sababu alikuwa anatumwa na bosi yake kuja kwa ofisi yangu kuniletea simu, saa zingine TV. Even this is a video of him in my office. So kwa hivyo si nyinyi peke yenu ambao mnaomboleza, hata mimi nimepoteza mtu ambaye najua, na I don't want to, sitaki kuongea siasa hapa, but we are going to teach them a lesson because Eric hakuamka akijua ile jioni atakufa. He was very healthy But sababu ya negligence ya watu fulani tumempoteza Eric. Kwa hivyo familia, poleni. Nimekuwa nikiongea na Sylvia Jerry, the wife, the widow, from day one. Hata jana tumeongea. Kwa hivyo mimi labda kwa mazishi sitafika, but Sylvia nimekubebea 100,000 ikusaidie mahali. Alafu tutakaa chini na boss ya your late husband tuangalie vile tutakusaidia kusomesha na kulea wale watoto ambao wameachiwa. Kwa hivyo mimi
Mheshimiwa pamoja na familia. Please, Mheshimiwa, unaweza kuanza tafadhali. Thank you so much. Mheshimiwa Sonko, karibu sana. Uweze kumpatia respect ya mwisho Eric, rafiki yako. Thank you so much. Honorable Sonko, asante. Kuja sasa bibi ya Eric pamoja na watoto. Jipatie nguvu, my dear sister. See Daddy for the last time. Tuweze kumuona vile tuliongea. Mwachilie aone mtoto wake vizuri tafadhali. Muone vizuri. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Mama, chunga kioo isikuumize kindly. It is well, it is well with my soul, with my soul.
si ni sawa, niko na mazishi zingine.
Ni sawa.
In case of anything utaniambia.
Yeah.
Tutadili na hiyo kesi.
Thank you so much.
Haya.